Habari, karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji katika chaneli yako pendwa ya Vunjambavu TV. Nikukaribishe kulike, comment na kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja katika chaneli yetu hii. Leo tunakwenda kuangalia mada nyingine. Mada ya leo ni inahusiana na kufanya mapenzi wakati wa ujauzito. Wakati wa ujauzito wanawake wengi hukosa hamu ya tendo la ndoa. Hivyo mwanaume unahitaji kuwa na mawasiliano mazuri ili mambo yaende vizuri. Je, mwanamke mwenye mimba anaweza kuendelea kufanya tendo la ndoa? Hakuna ushahidi wa kisayansi uliothibitisha kwamba tendo la ndoa kwa mwanamke mwenye mimba ya hatua yoyote ya ujauzito inaweza kumwathiri mwanamke mwenyewe au mtoto tumboni, fetus. Hivyo tendo la ndoa ni salama kabisa muda wowote wa ujauzito. Je, ni wakati gani mama mjamzito haruhusiwi kufanya tendo la ndoa? Ni pale tu mwanamke anapojisikia kuwa na bleeding au maumivu yoyote au leakage ya majimaji yajulikanayo kitaalamu amniotic fluid. Kama mmoja wa mwanandoa au wanandoa ana magonjwa ya zinaa, haruhusiwi kufanya tendo la ndoa hadi daktari athibitishe kwamba amepona, ama sivyo anaweza kusababisha mtoto tumboni akapata maambukizi. Pia kama una historia ya tatizo la cervix, huruhusiwi kufanya tendo la ndoa wakati wa ujauzito. Kumbuka pia ifahamike kwamba si wanawake wote wakiwa na mimba hupenda tendo la ndoa, wengine hawapendi kabisa. Utafiti unaonyesha pia kwamba mwanamke mwenye mimba hukosa hamu ya tendo la ndoa miezi mitatu ya kwanza, then hupenda sana, yani hupenda sana tendo la ndoa miezi mitatu inayofuata, na miezi mitatu ya mwisho hukosa tena hamu ya tendo la ndoa kwa sababu ya saikolojia ya kusubiri mtoto kuzaliwa. Ingawa uzoefu unaonyesha kwamba mwanamke mwenye mimba husisimka haraka na kufika kileleni mapema sana kwa sababu damu huwa nyingi sana huzunguka ukeni na hivyo kuwa sensitive zaidi kuliko akiwa hana mimba au ujauzito. Kitu cha msingi pia ni kuzingatia mikao au milalo wakati wa kufanya tendo la ndoa, kwani mwanamke mwenye mimba anahitaji mikao au milalo ambayo haikandamizi tumbo lake na kuumiza kiumbe kilichoko ndani ya tumbo lake. Mpaka hapo nafikiri tumejifunza vya kutosha. Nikaribishe tena uendelee kusubscribe kwenye channel yetu, comment na niachie comment kwenye comment box hapo ukiniambia wewe unahisi mama mjamzito huwa kufanya tendo la ndoa ni kwake analichukuliaje, kama una experience na hili jambo, ili tuweze kwenda pamoja. Shukrani.